Biblia inasema ya kwamba tumeitwa tu mawakili wa siri za Mungu. Na kama tu mawakili wa siri za Mungu, si kila jambo ambalo Mungu anakusemesha ulipeleke mtaa wa pili. Si kila jambo ambalo Mungu anazungumza nalo ukalipeleke kwa watu wengine. Kama amezungumza na wewe binafsi, maana yake ni kwamba amekushikilia wewe na amekuamini wewe ili ulitunze na kutengeneza. Kasome Biblia yako inasemaje? Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka. Hasemi alitafuta kundi la watu, anasema alitafuta mtu mmoja. Maana yake ndani ya mtu mmoja anastahili asimame hapo na kutengeneza. Akileta wengi wataharibu zaidi. Maana yake kama Mungu amekuamini, amekuonyesha madhaifu ya jirani yako, hategemei kuyakuta nyumba ya pili. Kama Mungu amekuamini, amekuonyesha madhaifu ya mtumishi wake, hategemei kuyakuta nyumba ya tatu. Anategemea utalitunza kwenye maombi, anategemea utakaa nalo kwenye maombi. Shida inapokuja umepeleka habari sehemu nyingine. Yaani acha tu, kuna jambo Mungu amenifunulia. Alafu watu wanakaa tension. Mungu amenifunulia, Mungu amenifunulia. Jambo gani? Unaanza kueleza madhaifu ya mtu mwingine. Njoni, njoni tukae hapa tu. Kuna jambo la kuombea. Hey, jambo gani? Mungu Bwana amenionyesha, Bwana amenionyesha mtoto wa fulani ametoa mimba. Ghafla mtaa mzima unajua. Mungu Bwana amenionyesha madhaifu ya yule mtumishi. Unisikilize. Mungu akiona umeshindwa kutunza siri zake, atakachofanya atafunga huo mlango, atanyamaza kimya.